يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. لا يقوم الآن إلا من له عزم وجد. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. أنا كلما ناديت يا رب جاءني العزم من الله. كلما ناديت يا رب.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na wanawake katika Al-Qur'an Karim, na leo Sayyida Asia bintu Muzahim, mke wa Firaun. Subhanallah, leo tutazungumzia kuhusu mwanamke yani adhima, mwanamke kamila, mwanamke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamweka katika wale wanawake wanikamilika katika hii dunia. Katika alhadith ya Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamila min arrijali kathir, yani wanikamilika kwa wanaume wengi, walakin hawajakamilika kwa wanawake ila Asia mke wa Firaun na Maryama bintu Imran mamake Sayyidina Isa alayhi salam. Na fadhl kwa wanawake wote, Sayyida Aisha nayo fadhila kubwa kwa wanawake wote, kama vile fadhili ya tharid kwa katika chakula. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu an anasema katika alhadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema afdalu nisai ahli aljanna, yani wanawake wa ahli aljanna wale top, Sayyida Khadija bintu Khuwailid na Fatima bintu Muhammad mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyida Fatima, na Maryama bintu Imran na Sayyida Asia bintu Muzahim mke wa Firaun. Jina lake Asia bintu Muzahim, wanavyosema katika history inno jina lake Asia bintu Muzahim bin Ubaid ibn Rayyan ibn al-Walid. Al-Walid huyu ndo Firaun katika time ya Sayyidina Yusuf alayhi salam. Huyu ndo anakuwa babu yake Sayyida Asia, na wallahu a'lam. Sayyida Asia kaishi katika time inijaa ukafiri na shirki billah subhanahu wa ta'ala, na mme wake ndo Firaun alikuwa anasema ana rabbukumul a'la. Sayyida Asia alikuwa katika familia kubwa na alikuwa mzuri sana wanasema, na alikuwa anayo akhlaq kubwa. Watu wengi walikuwa wanatamani wa muoe, lakini subhanallah ilikuwa nasibi yake na riziki yake inno awe mume wake Firaun wa Masr. Na subhanallah, hii sababu inno huyu mume wake Firaun kaingia yeye katika mtihani mkubwa sana, na kapasi katika huu mtihani, ndio hivi akawa katika wale wanawake wa ahli janna. Taban yeye kaolewa na mwanamme khabithi kama nini, hamna mwanaume khabithi duniani la mwanzoni wala hivi sasa kama huyu mwanaume. Kajaa kibar, kajaa kujiona, kajaa ufasadi na dhulmi. Hamna mtu kajisifu akasema ana rabbukum al-a'la wal iyadhu billah illa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala alivomsifu kamsifu kwa kibri na israfi na dhulmi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'an al-Karim, inna fir'auna la'alim fi al-ard wa innahu lamina al-musrifin. Na Allah subhanahu wa ta'ala kasema katika surati Hud, wama amru fir'auna birashid, Subhanallah, mko mnaweza kufikiria huyu mwanaume kwa hii sifa zote mbaya anazo, vipi mtu ataishi naye? Hal ataishi naye mwaka au miwili au akiendelea naye taban itakuwa katika dhulmi na kibri na subhanallah. Lakini huyu mwanamke lianu yeye mwanamke hakima, hajapenda kuingia na Firaun katika mashakil wala hajapenda kuingilia katika mambo yake. Alikuwa anajaribu aishi naye kwa vizuri na awe pia anamtizama kwa akhlaqi nzuri. Na hii yeye Sayyida Asia ndio yeye mithali kubwa kwa wanawake salihat wale. Mara nyingine anakuwa anaishi katika pahali yeye anakuwa mathalan muhajaba au kashika dini na anaishi na mume hana dini, au anaishi katika nyumba baba na mama hawana dini, hawafikiri mambo ya dini wala hijabu wala nini. Fa vipi uwe unaishi hivi na pia unakaa unawatizama na unaangalia kwa vizuri na unaishi nao kwa akhlaq nzuri bila kugombana nao, bila kufanya mashakil. Sayyida Asia yeye ndio mithali kubwa kwa hii ino anaishi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia hana ugomvi na mtu yote. Mnafahamu, yani huyu mwanamke anaishi na mwanaume hamna khabithi duniani nzima kama Firaun. Huyu mwanaume alikuwa mutakabbir, hamna mtu kasema mimi ilah Allah illa yeye, waliyadhu billah. Taban yeye alikuwa sio radhi kwa vitendo vya mume wake, vitendo vya kibri vya fasadi katika hii ardhi na kuadhib Bani Israil, kuwaua watoto wao katika ile time. Na wengi min almufassirin wanasema kama yeye hajazaa kabisa. Na inaanza stori yetu alivyo siku moja kaamka Firaun katika usingizi wake, anaogopa, akawaita wale waganga na wale wanafasir ndoto, akawaambia kama yeye kaota ndoto mbaya sana na anataka afasiriwe hii ndoto. Kasema kaona kama kuna moto unatoka kutoka Bait al-Maqdis Sham, unakuja huu moto mkubwa sana unaunguza Masr yote, nyumba za watu wa Masr, haibakishi ila nyumba na Bani Israil. Basi Bani Israil nani? Bani Israil wao watoto wa Sayyidina Yusuf alayhi salam, katika dhuria yake na dhuria ya ndugu zake na yani na hawa wote wanakuja katika dhuria ya Sayyidina Yaqub alayhi salam, baba yao. Hawa walikuwa wanaishi Masr katika time ya Sayyidina Yusuf alayhi salam kwa kheri na salama na maisha mazuri. Kisha wakaja wa Firaun wakaishika Masr, wakaanza kuadhib Bani Israil, wakawacha wao ndio wanafanya kazi zile za mwisho kabisa, kazi zile mbaya katika nchi. Fa Firaun kashangaa katika hii ndoto, vipi nakuja hii ndoto inaunguza Masr yote ila nyumba za Bani Israil. Akataka fatwa na akataka fasiriwe, wakamwambia kama hii maana ya hii ndoto ino kuna mtoto atazaliwa katika Bani Israil, na huyu mtoto itakuwa mwisho wa ufalme wake na mwisho wake yeye Firaun kwa mikono ya huyu mtoto. Tayib, mafrudh atubu, mafrudh arudi, mafrudh ahisi kidogo, asimame, asiwaadhib Bani Israil. Lakini kwa sababu yeye anayo kibar na kujiona, akatoa amr innu mtoto yoyote anazaliwa katika Bani Israil anachinjwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'an al-Karim, inna fir'auna ala fi al-ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Akapeleka jeshi yake wakae wachunguze mwanamke yoyote ana mimba katika Bani Israil, akizaa mtoto wa kiume ala tul wanamchukua wanamua siku hiyo hiyo.
Mke wa Firaun Saida Asia siku moja alikuwa kakaa katika bustani ya palace yake, na wafanyakazi wake wako wanajaza mitungi maji katika ule mto unapita katika bustani yake, ila wanaona sanduku, na hii sanduku ina sauti ndani yake mtoto. Wakaichukua ile sanduku wakampelekea Saida Asia. Subhanallah, Saida Asia alivyomwona mtoto ndani yake ala tul kampenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa alqaitu alayka mahabbatan minni, yani najalia kila mtu akiona macho yako akikutizama lazima atakupenda. Allah, Allahumma ij'alna mimman alqaita alayhim mahabbataka faj'alta lahum qubulan fi as-samai wal ard. Ya Rabbi, atujalie tupende na tujalie qubul katika samaa na al-ard. Subhanallah, mtoto akaanza kulia, ana njaa. Firaun akaanza kuuliza huyu mtoto katoka wapi? Wakaanza kumwambia kama huyu mtoto walimkuta katika sanduku. Akasema Firaun, huyo akid mtoto wa Bani Israil auawe. Saida Asia akasema katika Qur'an Karim Allah subhanahu wa ta'ala anasifu yale maneno aliyasema, maneno mazuri. Waqalat imra'atu fir'aun qurratu aynin li walak la taqtulhu asa an yanfa'una au nattakhidhuhu walada, yani usimuue huyu, atakuwa furaha yangu na yako. Ndio hii maana qurratu ainin li walak la taqtulhu, usimuue, asa an yanfa'una, labda atatufaa na tuta adapt, tutamwacha awe mtoto wetu. Wanasema na Saida Asia alivyomwambia Firaun qurratu ainin li walak, yani huyu atakuwa sababu ya furaha yangu na yako. Firaun akamwambia kama ama wewe sawa, lakini mimi sina haja naye. Subhanallah. Na hii maneno yoyote unayatoa katika mdomo wako, mara nyingine milango ya sama Allah inapokea. Subhanallah, ndio hivi alivyosema ye Saida Asia, asa an yanfauna. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ino atamfaa duniani. Kwanza atakuwa ana mtoto, yani huyu mtoto ndo mamake, na huyu mtoto kamlea, na baadaye atakuwa nabii na atahidika. Allah subhanahu wa ta'ala muhidi sababu ya huyu mtoto atamlea. Kwa hiyo kapata hidaya katika duniani na akhera ataingia aljanna. Subhanallah, kama alivyokuwa Saida Asia sababu inno Saidina Musa apone asiuawe na ataishi maisha mazuri katika palace ya Firaun. Na yeye Saidina Musa alayhi salam alikuwa sababu Saida Asia asiingie motoni, apate hidaya min Allah subhanahu wa ta'ala na aingie Jannat al-Firdaus. Vile vile kitu chochote unakifanya utakipata. Subhanallah. Sayyidina Musa alayhi salam akaleleka katika nyumba ya Firaun. Taban kakataa mtu yoyote amnyonyeshe mpaka akarudi kwa mamake, ndo yeye akawa akamnyonyesha. Kwa hiyo Saida Asia ndo yeye alikuwa mama wa pili wa Sayyidina Musa alayhi salam. Yeye ndo alikuwa anamtizama, yeye ndo alikuwa anamwangalia. Kaleleka katika hiyo palace ya Firaun. Taban na mamake yuko naye, lakini hamna mtu anajua kama huyu mamake, kwa sababu wanajua kama yeye basi yule mtu alimnyonyesha. Fa kawa mkubwa, akawa shabab. Na katika ile story ilitokea ino yeye Sayyidina Musa kamuua mwanaume katika watu wa Masr. Inajulikana hii story. Yule mtu anataka kuijua vizuri arudi katika story ya vipi mke wa Sayyidina Musa alayhi salam, mtaipata hii story. Taban alivyomuua yule mwanaume katika watu wa Masr, Sayyidina Musa akaogopa, akatoka kutoka Masr kakimbia, kwa sababu alikuwa anamuogopa Firaun na jeshi lake, akaenda Madian. Alivyoenda Madian kakaa miaka 10 kule. Baadaye akarudi ila Masr, lakini safari hii karudi yeye na kakake Harun walikuja kwa Firaun, Ni kuwa nabii. Subhanallah. Wakaenda kwa Firaun wakamwita ila ibadati llah azza wa jal na liman billah azza wa jal, na wakamwomba ino wawaache Bani Israil watoke wote kutoka Masr warudi ila Sham. Kakataa Firaun watoke Bani Israil na akazidi kukufuru birabbil alamin. Na subhanallah, maana Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Sayyidina Musa alayhi salam muujiza nyingi amwonyeshe Firaun, na aliwashinda wale wachawi, lakini hata wale wachawi waliamin billah azza wa jal, lakini Firaun kazidi kufuru, kazidi kibar, na akawacha watu katika palace yake wamletee habari kama mtu yoyote katika ndani ya ile palace kaamin, yeye na waziri wake Haman wakawa wanamletea mtu yote ana amin ndani ya palace, wanamshika wanamadhib vibaya sana. Subhanallah. Na katika wale watu wanaadhibiwa vibaya sana, yule alikuwa anamchana mtoto wake Firauna. Firauna alikuwa na watoto wa kike, sio kwa Saida Asia. Fa alikuwa yuko mwanamke anawatizama hao watoto wa kike na anawachana nywele, ila yeye kaamin kwa Sayyidina Musa alayhi salam. Wakamgundua, wakamchukua yeye na watoto wake, hata yule mtoto ananyonya mdogo, wote wakawaingiza, wakawaua, waliwaunguza vibaya, wakaadhib adhabu mbaya sana. Fakawa mtu yote ana amin, wanaleta habari yake kwa Firaun. Fa Saida Asia alikuwa anafuatilia habari ya Sayyidina Musa alayhi salam. Taban huyu kama mtoto wake, ye kamlea, ye anamjua, anamfahamu vizuri, na anamjua pia na huyu mume wake anamjua, anaishi naye, anamjua vipi dhalim, vipi mutakabbir, vipi kafiri. Fa alikuwa anawajua wote wawili, huyu kamlea na huyu mume wake. Fa alikuwa akiuliza nani kashinda, wanamwambia Musa na Harun wanishinda. Fa alikuwa anasema mimi naamin bi rabbi Musa wa Harun. Firaun akajua kama Saida Asia kaamin, akajaribu kuzungumza naye, akajaribu kumpa madhahabu, mali, nini, arudi, lakini haijafaa. Akajaribu kumfunga kama katika msalaba, yani katika mti, chini ya jua, na anamadhib. Akasema yeye hawezi kustahimil adhab kwa sababu huyu mwanamke alikuwa yani katika palace na yeye kama mfalme, arudi. Lakini Saida Asia kakataa. Akawaambia watu wake, chukueni jiwe kubwa, itupeni ile jiwe juu yake. Kabla hajamtupa muulizeni, akirudi yeye mke wangu, hajarudi tupeni ile jiwe kubwa kwake. Saida Asia subhanallah alikuwa anatizama pahali pake katika aljanna, kaoneshwa adhabu nyingi nyingi nyingi, lakini kabaki katika imani yake, haja mwogopa mume wake huyu mfalme. Subhanallah, ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala kajalia awe jina lake na huyu mwanamke katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa nini? Kwa sababu ile sabr, kwa kushikilia dini yake na kusubiri kwa kila balaa na kila adhab. Na alikuwa chini ya mwanaume dhalim, mkafiri mkubwa, lakini alikuwa anasubiri, hajarudi kabisa katika dini yake. Nyinyi mnafahamu mwanamke awe yeye mfalme. Huyu mwanamke yani alikuwa mfalme, alikuwa kila aina ya raha nayo katika ile time. Hamna mwanamke anayo raha zozote za dunia, nyumba, palace, manguo nzuri, vitanda vizuri, vyakula vizuri, kila kitu anacho. Lakini subhanallah, kawacha chocho yote hii kwa sababu ya Rabbil Alamin. Wanasema katika riwaya zingine ino kashikwa, kafungwa miguu yake na mikono yake, na akapigwa misumari katika miguu yake na mikono yake, na akatupwa katika jua, adhabu kubwa sana, lakini kashikilia dini yake, hajawacha. Na walikuwa wanasema malaika wanakuja, yani wanampa kivuli, subhanallah, katika ile time, na yeye anaadhibiwa Saida Asia.
Kaomba dua yake ili Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka fi Qur'ani Karim, rabbi ibni li indaka baitan fi ljanna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala alivyosoma hii dua, alivyoisema yeye, Allah subhanahu wa ta'ala kamfungulia hijab, akaiona pahali pake katika aljanna. Adhabu yote itakuwa adi wala kitu. Subhanallah, tuione dua yake. Dua yake kasema rabbi ibnili indaka baitan fil janna. Kasema nini? Kasema ya Rab, nataka kwako, karibu yako, nyumba katika aljanna. Hivi dua yake. Hajasema ya Rab nijengee nyumba fil janna, la, kasema nataka karibu kwako nyumba katika aljanna. Rabbi ibnili, yani mjengee nyumba ya kwako fil aljanna. Subhanallah, yeye kwanza anataka jiwar Allah subhanahu wa ta'ala, anataka ujira ya Allah subhanahu wa ta'ala, anataka ukaribu wa Rabbil alamin. Yani kama vile tunasema aljar qabla ad-dar, jirani kabla ya nyumba. Yeye anataka ule ujirani wa Rabbil alamin kabla ya ile nyumba. Ndio hivi kaweka mbele kwanza, wewe ya Rab, kwanza niwe karibu yako wewe subhana, kabla ile nyumba. Subhanallah. Taib, wanasema kwa nini hajasema Saida Asia inno nijengee palace, kasema nyumba bas. Wanasema ahli alilm inno yeye kaona labda amali yake haifai apate, yani amali yake ndogo inatosha nyumba, yani hastahiki awe anayo palace. Subhanallah. Na hii kwa mashaallah, yani tawadhu, kujishusha mwenyewe Saida Asia. Na wengine wanasema yeye ilikuwa kwake so muhimu, yani yeye alikuwa queen, subhanallah. Fahimu so muhimu hivi vitu vyote hivi kashaviona hapa duniani, anaviona havina thamani, havina maana. Ye muhimu kwake awe ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala, awe jirani Rabbil alamin. Subhanallah, hiyo ndo almuhim. Almuhim kwake inno Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi, almuhim kwake inno Allah subhanahu wa ta'ala ampende, almuhim kwake inno aingie aljanna. Lakini ma muhim nipate katika janna nyumba au nipate palace. Subhanallah, ndio hivi kasema rabbi ibnili indaka baitan fil janna, kaomba ujira ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya nyumba au naimu yoyote. Na subhanallah, ujira wa Rabbil alamin, mafrudh sisi wote tuombe ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe juwari Allah subhanahu wa ta'ala, na hii haiji ila kwa vitu vinne. Ya kwanza al-iman billah azza wa jal, na al-anbiya na vitabu vyote na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili al-amal salih, ufanye amal salih. Ya tatu dua sadiq, ودايما unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwe una ukweli katika dua yako. Na ya nne, na hiyo muhimu, uthabat ala din, ubaki uishi katika istiqama na dini na ufe katika istiqama na dini. Kisha akasema wanajini min Firaun, yani ya Rab nipushe kwa Firaun khalas na amali yake mbaya ile. Wanajini min alqawmi dhalimin, yani na hawa watu na wa Firaun na family na wale watu wote hawa makafiri. Nataka mfahamu vizuri, huyu mwanamke kaishi katika maisha, hamna mwanamke katika ile time alikuwa anaishi maisha mazuri, alikuwa queen, kila aina vyakula, yeye ndo anakula vyakula vizuri, hamna mtu anakula vyakula vizuri. Yeye ndo analala katika pahali, hamna mtu analala kama yeye. Yeye ndo anavaa nguo, hamna mtu anavaa nguo kama zile. Kila aina ya uzuri ya dunia kaiona, lakini alivyoonja tamu ya imani kaona yote haifai chochote. Subhanallah. Ibn Qayyim Alisema alivyoingizwa katika jela, kasema wanafanya nini waadui wangu kwangu? Janna yangu iko ndani ya moyo wangu, wakinifunga khalwa, na kuwa na enjoy, niko peke yangu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakinitoa katika nchi, yani siaha, kama niko natembea, na wakiniua inakuwa shahada. Subhanallah. Ndugu zangu, tuje kumfikiria huyu mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa mke wa mfalme. Hamna mfalme ana nguvu, ana pawa kama huyu. Subhanallah. Lakini ilivyoingia imani ndani ya moyo wake, hajataka la ufalme wala mali wala dhahabu wala chochote, kataka ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Zile moyo zinajaa imani billah subhanahu wa ta'ala, zinaruka ila aljanna, ila Allah subhanahu wa ta'ala, zinakuwa zinapaa pembeni ya al-arsh. Subhanallah. Hizi moyo zinajaa sakina, zinajaa imani, zinajaa thabat katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Allah subhanahu wa ta'ala akijua katika moyo wako kuna khairi, atakupa khairi. Ibn Qayyim anakuambia neno nzuri sana. Ibn Qayyim anasema an-nawaya ala qadri al-ataya, nia yako inakuja ala hasab ile nia Allah anakupa. Subhanallah, ala qadr, kama qadri ya nia yako utapewa. Subhanallah, an-nawaya ala qadri al-ataya, kama vile nia yako ni yako kheri utapata kheri, so kheri moja, kheri nyingi, na ikiwa nia yako shari utapata ile ile. Allahu akbar. Allahumma aslih lana niyatina wa dhurriyatina wa a'malina. In ya'lam Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan, yani anakupa so kitu kimoja, anakupa nyingi sana akijua kama ndani ya moyo wako kheri. Subhanallah, ukiona stori ya huyu mwanamke mafrudh usizidi illa yaqin billah azza wa jal. Subhanallah, huyu mwanamke alikuwa yani kaleleka katika raha, katika maisha mazuri, lakini ilivyokuja nuri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake, kaona hii dunia thamani yake yani haina thamani hata uzito wa bao ya mbu. Subhanallah, moyo ukitaalaq billah azza wa jalla unakuwa unachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Oneni hata katika maneno yake katika dua yake yote ina adabu, ina ihtiram, ina subhanallah, kachagua yani hata katika ile dua vipi aiseme. Qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min fir'aun. Subhanallah, hajasema huyu dhalim, yani kasema hivi ya Rab nipushe na Firaun. Hajasema huyu kafir, huyu dhalim, huyu kajidai kama ye Mungu, la, hajamwita jina baya, kamwita Firaun bas. Kwa nini? Wanasema kwa sababu kaheshimu kama alikuwa mke wake siku moja. Ajib ya Allah, subhanallah, kwa heshima ya ile maisha aliishi naye na mme wake. Ni ukiona hamna mwanamke ana heshima na ihtiram kwa mme wake, maana huyu mwanaume mbaya, mwanaume mkafiri, mwanaume kasema ana rabbukumul a'la, lakini unaona ana adabu sana. Hata katika dua yake alivyomtaja mme wake kamtaja fakat kwa jina Firaun, na alivyosema amali yake kasema wa amali, na amali yake, lakini amali yake yani ya Rab, wewe unajua amali yake iwe nzuri iwe mbaya, wewe unajua, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama amali ya huyu Firaun amal fasid, lakini hata alivyotaja amali yake, vitendo vyake, yani Firaun kasema na amali yake bas, subhanallah. Lakini alivyosema alqaum, wale watu wakasema nipushe na alqaum adh-dhalimin, kawaita inno hawa dhalimin, maana mme wake yeye ndo sababu hawa watu wamfate na hawa watu ndo wawe dhalimin, lakini ile ihtiram ya ile maisha waliishi pamoja na hii Adabu yani juu sana. Subhanallah. Ndo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia awe mithali katika Al-Quran Karim ya lilladhina amanu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha mithali ya wanawake na wanaume, mu'minina wal mu'minat. Allah subhanahu wa ta'ala kasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajini min fir'auna wa 'amalihi wanajini min alqawmi adh-dhalimin. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia awe mithal. Mithal yani ndo huyu ndo tumfate, watu kama hawa ndo tuwe mithali yetu na qudwa yetu. Subhanallah. Tayib, nitakuja ibnili indaka baitan fil janna. Kuna amal unazifanya, amal salih, unajenga pia nyumba, thawabu zake Allah anakujengea nyumba katika aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi, mara moja bas, subhanallahi alazim wa bihamdihi, unaotesha katika aljanna nakhla, mtende. Subhanallah. Kwa hiyo insha Allah iwe subhanallahi alazim wa bihamdihi, unaotesha katika bustani yako, unaipamba katika aljanna. Jamani, daiman semeni subhanallahi alazim wa bihamdihi. Na katika hadithi ya Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema man thabar, yani yule daiman anasali kwa siku, kila siku anasali raka 12 lillah azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba katika aljanna, 2 kabla alfajr, 4 kabla ya dhuhuri, 2 baada ya dhuhuri, baada ya maghrib 2, na baada ya isha 2. Hizi zote 12, 2 kabla alfajr, 4 kabla ya dhuhuri, 2 baada ya dhuhuri, 2 baada ya maghrib, 2 baada ya isha. Na katika alhadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu anasoma qul huwa Allahu ahad mara 10 kila siku, daiman daiman, Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba katika janna. Ya Rabbi atujalie tunayo nyumba fi janna karibu yake ya Rabbal alamin. Na subhanallah pia Allah subhanahu wa ta'ala kajalia thawab za aljanna kama vile unasubiri na unavyoweza. Allah subhanahu wa ta'ala kawacha yule mtu kafa mtoto wake, mwanamme au mwanamke, kafa mtoto wake akasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi ya Qudsi anaombea almalaika, kasema nini abdi yangu alivyomchukua roho ya mtoto wake? Wanasema hamidaka wastarja, yani kasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Allahumma ajurni fi musibati hadhihi wakhlifni khairan minha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ibnu liabdi baitan fil janna wasammuhu baita alhamd, mjengeni kwa abdi yangu nyumba katika aljanna, iteni hii nyumba inaitwa nyumba ya alhamd. Allahu akbar. Kila mama, kila baba, kila mtu kamkosa mtoto wake na kasubiri, ina maumivu makali sana, lakini akisubiri Allah subhanahu wa ta'ala anampa thawab aljanna na anamjalia nyumba fi aljanna inaitwa bait alhamd. Na pia ukienda sokoni, kila mara ukienda sokoni isome hii dua, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unapata alfi alfi hasana, una kusafishia madhambi ya alfi alfi sayyi'a, na Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea nyumba fi janna. Daiman tunaenda sokoni, kitu basit isome daiman, ukienda sokoni isome hadha dua, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na pia omba dua ya Sayyida Asia, daiman omba kwa kila sala, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa idha ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ya Rabbi atujalie tuwe min ahli aljanna ya rabbal alamin, na tujalie tupende au radhi nasie ya rabbal alamin. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana zaim, yani mimi nampa dhamana mtu nyumba katika aljanna, mwanzo ya aljanna, yule mtu anawacha kubishana hata awe yeye sah, Yani wewe sah, lakini uniwacha kubishana na mtu. Wa in kana muhiqan. Kisha anasema ana zaim baitan fi wasati aljanna, katikati ya aljanna. Ya nani? Ya yule mtu anawacha uongo hata awe yani anafanya mizah. Na anasema ana zaim bait fi a'la aljanna, juu ya aljanna. Ya nani? Ya yule mtu ana akhlaqi yake nzuri na hasina khuluqo. Na katika akhlaq nzuri sana usubiri kwa adha na vitu vibaya kwa watu. Hii kubwa sana. Imam Al-Ghazali anasema as-sabru ala adha inakuwa katika husn al-khuluq. Na Sayyida Asia mithali kwa sabri, na kaishi kwa mume kafiri, mume mbaya, mume hana imani, fasid, subhanallah. Na yeye kasubiri na kwa akhlaq juu sana. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia awe mithali na qudwa ya alladhina amanu, na mithali ya sabr na thabat na yaqin billah azza wa jal, na kuacha hii dunia na kila kitu na kuomba ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala na naim aljanna. Ya Rabbi atujalie tuwe kama yeye Sayyida Asia radhiallahu anha, na tujalie tuwe tuna moyo mkubwa sana kwa sabr na hii dunia na wale watu wanatuudhi. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin wa min awliyaika fa inna awliyaika la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan tahullu biha uqdatina wa tufarriju biha kurbatina wa tunqidhuna biha min wahlatina wa taqilu biha athratina wa taqdi biha hajatina. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.